Na upendo na ukarimu kwa wasiokuwa na uwezo ulidhihirika hii leo huku makundi mbalimbali yakiungana kufurahia pamoja na kutoa misaada ya vyakula kwa wasiojiweza kwenye mkesha wa sikukuu ya Krismasi. Mjini Thika, familia za wanaoishi mitaani na wazee walinyolewa bila malipo huku wakazi wa kaunti ya Kilifi wakipokea maji safi kwa mradi wa mifereji. Na katika tukio lisilo la kawaida, vijana wanaosubiri matokeo yao ya KCSE walitembelea vyuo vikuu ili kupata hisia za taasisi za elimu ya juu.
Nyimbo na densi vilishamiri katika eneo la Chamari Magarini katika kaunti ya Kilifi, huku serikali ya kaunti hiyo ikizindua maji safi ya bomba kwa mara ya kwanza katika historia ya eneo hilo. Huenda hii ikawa ni zawadi bora zaidi ya Krismasi kwa wenyeji ambao kwa miaka mingi wamesafiri masafa marefu zaidi ya kilomita 20 kutafuta bidhaa hiyo adimu.
Kuoga kulikuwa na shinda, kunywa kulikuwa na shinda, kupikia kulikuwa na shinda, kila kitu. Sasa siku ya leo tuna express furaha kubwa sana.
Wakazi pia walinufaika na michango ya vyakula kabla ya sikukuu ya Krismasi. Katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, kikundi cha wazee na familia zinazoishi mitaani walipokea zawadi adimu baada ya kinyozi mmoja mtaani humo kuwanyoa bila malipo.
Wazazi wetu wenye ni wazee, wengine wamesahaulika sana kwa mtaa. Nilikuwa pia naangalia vijana hao wadogo wako kwa streets na wengine wamepotea.
Zaidi ya watu 50 walinyolewa.
Nywele yangu nimekuwa naye kwa muda wa zaidi ya miaka 3. Mimi ikiwa kichwa ni kama ni kubwa sana.
Na ilikuwa zawadi isiyosahaulika kwa watoto kutoka jamii jirani za msitu wa Njukiri katika kaunti ya Embu. Uongozi wa kituo cha kujivinjari cha Camp Ndunda Falls uliwapa watoto na familia zao fursa adimu ya kujionea mandhari murwa na shughuli za kusisimua za eneo hilo.
It's my first time coming to Camp Dunda. It was fun going at the zip line.
Watoto ambao wengi ilikuwa mara ya kwanza kufika katika eneo hilo pia walipata hamasa. Katika tukio nadra sana wakati wa sherehe, kikundi cha wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE walitembelea vyuo vikuu ili kujifahamisha wanapojipanga kitaaluma.
Katika siku zijazo, chache sana zijazo, Krismasi itakuwa imeisha na mwaka mpya utakuwa hapa, na kwa hivyo tutakuwa tukianza kuganga mambo yajayo.